Jokoti ya kibonde yule basi leo
Ni sawa, lakini yule unajua uzuri wake nini? Yale maandishi matatu yale. Papa katangazwa.
Yaani kwamba nyewe Papa amechelewa kutangaza kwa sababu Simba mlikuwa mnacheza.
Wamefanya kwa sasa kama anataka kurudi akaipeleka 90.
Tena kaisogeza tena.
Kuna mtu alianguka kifafa cha goli. Tunaita kifafa cha goli. Kwa sababu bahati nzuri nimemsikia Kasongo amezungumza vizuri sana kwamba hayo yako barabarani wanasikia na wao na kwenye mtandao, lakini hawana barua mezani ya kusema wacheze. Kumbuka wanataka waeleze sababu ya nini. Waziri amewaambia haiwezekani.
Yaani kwa nini mechi inapangwa wakati haujamsikiliza yule mtu?
Tobo alipodondoka kama na kifafa kama akakimbia kwenda kwenye benchi alipo Nyinzilo. Nyinzilo anamwambia kuja. La kwanza Mudathir Yahya aacha kiburi. Jana kapigiwa simu sana na Jia nishaua, lakini hakupokea. Kaanguka chini kifafa cha goli. Watu ikabidi yaani kashika kata ile mapuvu yanamtoka, miguu anarusha, watu ikabidi tumbebe mweke pembeni.
Kisa ile goli.
Shabiki wa Yanga.
Hali ya hewa ya Dar es Salaam ni mvua toka tumeamka mpaka mida hii ni saa 5 kasoro. Nimekuja kuonana na Mzee Masatu kwenye kile ambacho timu yake jana imefanya kwa kumfunga Pamba Jiji 5-1 pale KMC Complex. Lakini ukumbuke kwamba mchezo unaofuata wa tarehe 11 utachezwa pale pale KMC Complex badala ya kwenda Tabora kama vile ambavyo mwanzoni taarifa zilikuwa zikisema hivyo. Niko naye hapa, nataka nisikie kwenye kile ambacho amekiona jana. Magoli matatu kutoka kwa mchezaji mmoja, magoli mawili kutoka kwa mchezaji mmoja, lakini nao waliruhusu goli moja. Pinpin Camara anaikosa clean sheet kwenye nyongeza zile ambazo alikuwa akiziendea. Mzee Masatu, kwema? Lakini
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema.
mbona unaongea kama mtu ambaye timu haijashinda goli 5?
Tuko kwenye maeneo yetu. Sasa ni kawaida yetu. Ni kawaida.
Kushinda goli 5 kawaida.
Ni kawaida. Yaani ushindi wa aina yote Simba sasa ni kawaida. Ila hatuwezi kuwa na mashaka nao na timu iko vizuri. Kikubwa nishukuru sana benchi la ufundi, hususan ni Genius David Fadlu, mwalimu wa klabu ya Simba na wachezaji wake, kwa kutuletea mpira mpya barani Afrika na Tanzania, kwamba mpira huu unaonekana Amerika Kusini, mpira huu unaweza ukaupata Brazil, ukapata Argentina, unaupata Mexico. Lakini leo tunauona mpira huu KMC. Lakini sharti ya mpira huu uweze kuwa nao, uwe na wachezaji vijana ambao wenye vipaji, wenye uwezo kama Jia Lishaua, kama unavyomuona Elie Mpanzu, unanielewa, kama unavyokuona Mtale kashafuka mchezaji wangu nilikwambia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajaribu kutuofa mambo mengi sana.
Nye
Jana
mmejiokotea kibonde yule basi leo
ni sawa, lakini yule unajua uzuri wake nini? Yale maandishi matatu yale ndio yalituletea hasira.
Yani yale maandishi hapa.
Yale ukivaa maandishi matatu yale, sisi tunajua tunacheza na kaka yako. Hatuchezi na wewe. Unajua tunacheza na kaka yako.
Mbona kaka mtu ana maandishi matatu?
Sasa sisi tunajua ndo baba. Yule ndo baba.
Kwa hiyo nyewe mmemfunga zile kwa sababu maandishi matatu.
Kwa sababu yule pale Mwanza alifanya ubishi mkubwa kwa mechi ya kwanza.
Amejichokea yule.
Alionyesha ushindani mkubwa kwa hiyo sisi tukaonyesha tumekuja kujiandaa kwa ajili yake, na ametukuta tuko kwenye piki nzuri kwamba sisi tuko nusu finali.
Mkamdhulumu.
Ndio ukiona unacheza mtu ambaye yuko finali. Yuko finali, anakuwa na malengo mengine, anawaza, anakuwa muda wote anawaza mambo yaliyoko mbele. Kwa hiyo atatusamehe sana safari yote anayokuja kwa kipindi hiki, atatusamehe sana.
Ile mechi hata wasamehe.
Yeah.
Ile mmekutana na Pamba ile TNTN nyewe mechi ile ya kwanza mliwadhulumu.
Lakini kaka yake Sinai alimfunga goli 4.
Sawa, sasa unajifananisha na kaka mtu.
Ile ya kwanza alikuwa kwake. Safari amekuja kwangu. Sasa kwangu nahitaji kiburi. Kwangu nahitaji kiburi.
Pamba inaoshuka ile.
Anashuka, acha ashuke. Tena amebakiza mechi ngapi? 3 au 4.
4.
Pamba, Ken Gold, Kagera. Hata Prison kama sikosei. Wote hao wako kwenye danger zone, wote hao wawili hao.
Wapo kwenye mstari mwekundu.
Wote wana shida. Lazima wafanye kazi ya ziada kama wanacheza playoff ama wanaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo kuna kazi. Lakini kikubwa jana kuna tukio limefanyika. Jana katika mechi ya jana nimeona matukio kama matatu.
La kwanza?
La kwanza Mudathir Yahya aacha kiburi. Jana kapigiwa simu sana na Jia nishaua, lakini hakupokea maskini wa Mungu.
Shakuwa hayo tena.
Kaingia kambani mara tatu, kila akimpigia Mudathir Yasin, Mudathir Yahya apokea, hakupokea jana simu. Hakupokea, kila akipigiwa. Sasa angepokea asikilize anaambiwa kitu gani na mwenzake. Lakini ujumbe ni kwamba kumwambia tayari goli 15 ninazo mkononi na mechi bado kama mechi 4 mkononi. Twende mbele ya safari.
Kwa ile simu alikuwa anapiga Mudathir.
Jia alikuwa anapiga Mudathir. Ndio si ndio wanapigiana na kwa kutumia viatu wale wanapiga.
Wale wanapigana wanajuana.
Amemuiga mwenzake anavyoshangilia.
Alikuwa anampigia kumwambia upo, upokea nikupe ujumbe, hakupokea. Lakini kikubwa kwamba ukiwa na wachezaji wa aina kama Elie Mpanzu, ukawa na Jean Shaua, una uhakika kuweza kupata matokeo wakati wote, kwa sababu ni vijana wadogo ambao wenye vipaji. Jean Shaua sio kwamba Jean Shaua sio striker moja kwa moja. Leo ni kiungo wa juu namba 10. Lakini bado anakuofa mambo mawili matatu anayopata. Anakupa magoli, anakupa assist, ikitokea faulo anakuambia twendeni kati. Kwa hiyo ni kwamba tuna vijana wadogo wadogo ambao bado wako kwenye nini? Kwenye ubora wao. Nafikiri kwa ajili ya maandalizi ambao wanaweza kufanya kwa ajili ya kwenda kwenye fainali. Lakini kila jambo linakwenda. Lakini tukio lingine kubwa kabisa jana, Vatican City ndani ya Italy ilichelewesha kutangaza papa kwa masaa mawili.
Ilichelewesha masaa mawili.
Kwa sababu ndani ya Vatican ndo makao makuu ya kampuni kubwa ya Diadora ya kutengeneza jezi, vifaa vya Simba.
Vifaa vyenu.
Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kwa kutumia Azam Max ile mechi ya Pamba na Simba. Kwa hiyo ikabidi watulie kwanza kulingana na kelele zilizokuwepo, watu walikuwa wamekusanyana. Ilimalizika swala basi Papa katangazwa.
Yaani kwamba nyewe Papa amechelewa kutangaza kwa sababu Simba mlikuwa mnacheza.
Wamefanya kwa mechi. Sasa tulikuwa tuna mechi. Walikuwa wanaangalia.
Sasa hivi
Sasa makao makuu ya Diadora yako ndani ya Vatican. Na wao shughuli inafanyika kutangaza, wameambiwa subiri kidogo.
mimi sijaelewa imekuwaje yani mchezo wa Simba ukachelewesha Papa kutangazwa?
Makelele ya kampuni ya Diadora yako ndani ya Vatican. Kwa hiyo watu walikuwa wamejikusanya sehemu mbalimbali kuangalia kutumia Azam Max kuangalia mechi ya Simba na Pamba. Kwa hiyo ikabidi wasubiri kidogo mechi iishe, watutangazie Papa. Papa tumetangaziwa anaitwa Leo, anaitwa Papa Leo. Papa Leo wa 14. Kwa hiyo
Ila hiyo ni baada ya Simba kushinda ndo akatangaza.
muendelee kwa sababu Diadora ndio kampuni kubwa ndani ya Italy ya utengenezaji wa jezi, na timu nyingi zinavaa jezi za Diadora. Anavaa timu ya taifa ya Italy, wanavaa Inter Milan, wanavaa Juve, wanavaa AC Milan, yani timu zote kubwa Fiorentina wanavaa. Kwa hiyo ni timu ambayo inaheshimika. Wenzetu wanaheshimiana, sio kama sisi hapa kwetu.
Ila zile goli tatu za Janchaua.
Lakini goli moja litaka kuua jana.
Hii.
Jana nilikuwa sehemu moja hapa Kurasini, bandari kavu. Bandari kavu ya tajiri yetu wa Simba Sports Club Mo East Coast.
Wacha.
Ameweka TV kubwa tulikuwa tunaangalia. Sasa tumekaa lile goli la tano, Ateba anapokea ule mpira na kwa kama anataka kutoka, kama anataka kwenda mbele, kama anataka kurudi, akaipeleka 90.
Kevu ile. Akarudi nalo ndani tena akaisogeza tena.
Kuna mtu alianguka kifafa cha goli. Tunaita kifafa cha goli. Kwa sasa alikuwa mzima. Kaanguka chini kifafa cha goli.
Kisa ile goli.
Watu ikabidi yaani kashika kata ile mapuvu yanamtoka, miguu anarusha, watu ikabidi tumbebe mweke pembeni. Shabiki wa Yanga huyo. Na nikitoka hapa na kuelekea pale, mimi nafanya kazi pale DICD pale ndio na kazi, lakini na pale na East Coast kwa sababu milango inatazamana, nitakwenda kumjulia hali kwa sababu ni mfanyakazi wa pale.
Yaani ile goli la Lionel Ateba, ile kevu ile,
La Ateba goli lilikuwa goli baya, kele baba goli baya kabisa lilikuwa.
kuna mshabiki wa Yanga amepata kifafa.
Kapata kifafa cha goli kwa sababu anataka kufa. Mapovu ya mjaa ametoka mikono amedondoka chini, wamembeba wamempeleka nje, wengine wakaanza kumpepea Yanga wenzake. Na ni sisi tukaendelea kuangalia mpira. Alafu nimekuja kugundua watu wengi zaidi wanaokaa kwenye mpira kutazama kwenye TV ni mashabiki wa Yanga kuangalia Simba. Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakimbilia kwenye TV kuliko hata sisi wenye mechi zetu.
Unahisi kwa nini?
Zile pasi zile total football. Total football haipatikani kwingine, mpira wa Amerika Kusini unapatikana Tanzania tu kwa Simba Sports Club. Brother nakwambia. Alafu unamshukuru Genius David Fadlu, hana mchezaji anategemea kwamba fulani hayupo siwezi kufanya. Anajaribu kutengeneza kuwiana wachezaji ambao wanajaribu kwenda sambamba na yeye, ndio anaondoka nao. Lakini ilikuwa jambo jema, jambo zuri. Lakini lingine, bwana jana kulikuwa na starehe kubwa jana. Wewe hivi unaangalia mpira jana shemeji?
Mimi nimeangalia zile goli tatu za Janchaua.
Kuna mtu kapigwa tobo na Elie Mpanzu, alipopigwa ile tobo alipodondoka kama na kifaa kama akakimbia kwenda kwenye benchi alipo Nyinzilo. Nyinzilo anamwambia unakuja wapi kule, baada kwenda kule akarudi kutoka Nyinzilo anaelekea golini. Kumbe kacha bwana Simba wana balaa. Yanga na kachekechwa alipokuja kucheka piga tobo tala alipokuja akampiga teke la taekwondo akamkuta mwenzake kashasogea mbele.
Kama alichanganya.
Unanielewa? Kutoka pale akimbia kwenda kwa Felix Nyinzilo. Nyinzilo anamwambia vipi? Anamwambia mwalimu hatari. Anamwambia Nyinzilo anamwambia na mimi naona Tuchezeni tu hata akiamua na Simba anatisha sasa hivi wewe.
Hiyo mechi umeangalia kwenye TV ya Azam.
Si nilikuwa mimi kiombe cha mimi sikuwa na nani?
Kingamuzi cha Azam. Au wewe umeangalia kwenye DStv?
Nilikuwa kwa Azam, kwenye Azam silikwambia si kwa Mo.
Mbona matukio sijaona yote?
Wewe si ulikuwa wewe shida yako unatafuta habari za kurusha, uangalie kwa makini, lakini angalia mpira ukirudiwa, mtu aliyopigwa teke ile tobo ta akawezeka akapiga teke akamkuta mwanaume la taekwondo, akamkuta mtu kashasogea mbele.
Hapo ikapigwa wa.
Kusogea mbele akametoka na kurupuka na kwenda kwa mwalimu kwenye benchi. Mwalimu anamwambia wapi huku? Anamwambia mwalimu hatari. Nyinzi anamwambia na mimi naona. Na mimi naona. Lakini jana kwa wastani timu imecheza kwa performance nzuri, kwa tahadhari kubwa, kuona kwamba kuna mechi kubwa inayowakabili mbele ya safari. Na niwashukuru KMC, wamekuwa na michezo
Mmechekecha mechi nyie.
na vilabu vyote vitakuwa viige KMC.
Kwa nini sasa?
KMC kwa barua yao ya nilikuwa namsikia Almas Kasongo anasema wao waliomba kwenda Tabora na wakaruhusiwa.
Ndio.
Wakapeleka barua nyingine ya kusema mechi tumeirudisha. Sababu alizoandika kwenye barua anasema tutakuwa sisi watovu wa nidhamu na kutokuheshimu kile alichokifanya Simba Sports Club ndani ya ardhi ya Tanzania. Tumeirudisha hapa tucheza tarehe 11, Simba endelee kujitangaza, kuitangaza Tanzania, kuitangaza ligi yetu. Kwa kile kitu alichokifikia ni kitu kikubwa mno. Tunatakiwa vilabu vyote tusamini kwamba hatuwezi kumchosha kwenda Tabora na kurudi kwa sababu ya pointi 3. Kuna pointi 3 nani KMC wale ndo haya anazungumza Almas Kasongo kwa barua aliyopewa, naisoma na nukuu
Huyo Simba huyo. Si ndo umefanyika ubaya ubwela.
ile sumu ya kibiolojia
Ambao yani kadri unavyozidi kupumua na ukiziba pua unakufa kwa kukosa pumzi.
ndivyo inavyokuua, ndio inavyokuua. Kwa hiyo tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi iliisha salama. Tuangalia tarehe 11 na sisi na imani kiporo hakiwezi kuchacha kama unakipasha kwenye tanuru moto mkubwa. Hauwezi kubaki bakteria, lazima ukile. Kwa hiyo mawazo yetu yako mbali kama nilivyokuambia.
Lakini si ulifuatilia bunge juzi?
Waziri kamaliza.
Yani
Wote watu unajua shida ni kitu kimoja nilikueleza siku ile. Tanzania nzima sasa hivi wanasheria wa Yanga ni wengi mno. Hata ima pale ukimuuliza hivi mwanasheria wa Yanga, kila mtu ukimgusa yote wa Yanga naye mwanasheria.
mwanasheria.
Wamekwenda bungeni, Msukuma na Chobabwaja ndugu yangu yule hakijulikani, wabunge wakumbuka wanataka waeleze sababu ya nini. Waziri amemwambia haiwezekani.
Yaani kwa nini mechi inapangwa wakati haujamsikiliza yule mtu?
Waziri kawaambia, na waomba, mpira wa miguu duniani una sheria zake na una wigo wako unaojitegemea. Bodi ya ligi TFF tuna imani nayo, ndio chombo cha Tanzania kinachosimamia mpira wa miguu, kitalimaliza tatizo hili, sio sisi wabunge. Wala hatuna sababu ya kutoa tulizungumza nao, kwa sababu tukifanya namna hiyo tutauondoa mpira wa miguu Tanzania, tutakuwa tumeingilia kwenye himaya tulizohusika. Kwa hiyo majibu yote mimi ninayo, na mimi ni muhusika, nina imani na bodi ya ligi, nina imani na TFF, watamalizana na watu wao kwa sheria zao na vipengele walivyojiwekea. Limeisha hilo brother.
Hawachezi.
Bahati nzuri nimemsikia Kasongo amezungumza vizuri sana kwamba hayo yako barabarani wanasikia na wao na kwenye mtandao, lakini hawana barua mezani ya kusema wacheze.
Yaani kwamba haijawa rasmi au?
Uongozi wa klabu ya Yanga wenye signature ya engineer Alice kutoka kwa rais wa Young African kwamba hatuchezi, iko barabarani, lakini ndani ya meza ya bodi ya ligi wa TFF barua hiyo hakuna.
Haijafika. Washauri basi Yanga, mimi nataka nikafunge sasa hivi. Mvua kali.
Mimi ushauri wangu ni ule ule. Matatizo yasipungue kwao, waendelee tu na hii hali waliokuwa nayo, na sasa hivi ndio wanazidi kuchanganyikiwa, kwa sababu kila wanapogusa Simba kashafanya kazi yake. Mategemeo yao yote yameshafanya. Tegemea ndani ya kasi kwenyewe kumeharibika, tegemea wa mashabiki wao ndani ya bunge nako kumeshagairishwa. Kwa hiyo lazima warudi kwa baba. Huwezi kufanya jeuri kwa baba, mtoto huwezi kufanya jeuri kwa baba yako hata kidogo. Huwezi kufanya. Huwezi yani baba ni baba tu. Hata ngona anatembea na pepesuka, lakini baba yako huyo. Hakuna namna. Yanga watulie, waende kwa baba yao TFF, tucheze mpira kama wanaume kweli.
Hakuna namna.
Hiyo tarehe 15 si wanasema wanakwenda Kigali, wasafiri. Wasafiri. Kwa sababu tulikuwa tunategemea watu wa bungeni ili shaisha. Waziri kashalikataa, rudini TFF.
Na kasema kabisa CAS ni sehemu ya FIFA. Ndio mamlaka ya FIFA imeshawarudisha tayari TFF.
Ya FIFA.
Sisi ni wakina nani tuweze kupinga hayo?
Sawa, lakini wewe unafikiri nani anaweza akawashusha Young Africa? Nani?
Unajua nyinyi Karia mjui.
Sawa.
Wengi Karia mjui. Ni tofauti na marais wote waliobaki walioendesha mpira wa miguu Tanzania na Karia. Na kasha sema anayejiona ni mkubwa kuliko TFF, huyo ana ugonjwa wa akili ya kufikiri. Hakuna aliye mkubwa kuliko TFF.
Mpaka wabunge wamesema wacheze.
Sisi tukwambia si ndio wana sheria wa Yanga hao. Watu wanaosema hivyo wacheza, lakini barua iko wapi? Wamepeleka barua.
Yaani kwamba barua rasmi haijawafikia bado.
Wapeleke barua sasa, wapeleke barua hiyo ya kusema sisi hatuchezi, wapeleke TFF hiyo barua. Wagonge muhuri wao, asaini, na dispatch watu wakasaini, wagongee muhuri tumepokea ya kusema wachezi.
Ipelekwe pale. Sawa, ongea na Ahmed Ally, muda mwingi sana hujamtumia ujumbe.
Ahmed Ally mimi simtumii ujumbe kwa sababu ana majukumu mazito, majukumu mazito, kwa sababu nitakuwa na mdisturb. Isipokuwa nashukuru anatukumbuka, anatuuliza jamani kuna lipi, tunatoa ushauri wetu. Lakini tuko pamoja, lakini ana majukumu. Brother, hii kazi ni ngumu, kila baada ya siku tatu kila baada ya siku mbili ya tatu una mechi. Kwanza tushukuru benchi la ufundi la Simba mpaka sasa hivi hatuna injury, hatuna majeruhi. Ina maana wanapata mazoezi ambayo ni sahihi kabisa. Lakini zaidi ya hapo tungekuwa tunatafutana sasa hivi.
Ila sasa mbona kama kuna mtu kaniambia ile story ulionsimulia kwamba kuna mchezaji wa Yanga alibebeshwa hela akaenda kuwapa wachezaji wa Simba waihujumu timu. Mbona watu wanasema hii story haipo?
Ya kufanyaje?
Ile ya yule mchezaji wanasema hata haipo ile story. Wewe ndo ulini.
Nani akubali? Sasa confidential zinakuwa kwa watu wote, si watu wachache.
Wewe
Mimi nimewamegea kidogo ndio ambaye nimepata.
hamna, wanasema ile umeitengeneza mwenyewe.
Nasema hivi Godi Naswile yupo. Mimi sikwambia nikupeleke.
So kama umeitengeneza mwenyewe.
Ya nani? Godi Naswile yupo.
So twende tukamtembelee.
Marehemu Ramadhani tena alinipa habari zingine ni nzito ambazo siwezi kuzungumza. Brother,
Hizo nazo.
mimi ndani ya Simba ya hiyo nikizungumza. Unaona pale shemeji pale? Unaona ukitoka frame ya kwanza ya pili. Frame ile ifunguliwe umeona ile? Ile pale umeona ile? Ndio ilikuwa ofisi ya Priva Mtema, katibu wa klabu ya Simba.
Ile pale kumbe.
Ni pale. Sasa kutoka pale kwenda pale kwenye ofisi kwangu mimi miaka mingi sijawahi kutoka eneo hili. Na shule kupata habari za Simba.
Kwa pale ndo walikuwa wanakuambia pale.
Pale Mtema ofisi yake ilikuwa pale, Priva Mtema pale, anashughulika na uvuvi wa samaki, kusafirisha samaki nje. Ndio alikuwa kazi yake kutengeneza kuvua prawns.
Haya.
Alikuwa na meli za kuvua, sio kuvua na ndoano. Alikuwa na mameli. Yule mtu alikuwa na yule Mpogolo, alikuwa anavua samaki na meli zake anasafirisha nje ya nchi prawns. Ofisi yake ile pale. Mimi nakosaje kupata taarifa pale za msingi za Simba?
Sawa.
Wamtafuta Haruna Nazi. Haruna Nazi yupo. Isa Masharubu yupo. Faya kafariki. Watapa habari.
Haya, kwa mchezo wa jana wa Simba ndio uliosababisha Papa akacheleweshwa kutangazwa masaa mawili, lakini kuna mshabiki wa Yanga naye kifafa cha goli.
Kuna goli. Ataka kufa na kifafa. Kifafa goli. Bala goli la tano la kufungwa la mita 30 la kwenda kwenye posti.
Mimi nimemalizana bwana mzee Masatu, japo najua kaniongopea sana leo. Yaani leo
Vitu hivyo vitu vya adimu.
vitu adimu unasema kabisa kwamba wewe unaniambia
Sasa wewe Toto Foot, kwa mfano Toto Foot mpira unaonekana Amerika Kusini, kuonekana mpira wa Tanzania unafundishwa na James David Ford, na eneo la uongo, wewe huoni pasi zile hapo. Pigo.
ule uongo wa kuniambia kwamba eti Vatican walichelewa kumtangaza Papa kwa sababu ya Simba.
Na ni kweli wamechelewa. Sasa uko na Diodola wako wapi? Watengenezaji wa jezi vifaa vya Simba wako wapi?
Mimi nataka watu wa Simba ndo wakakujibu sasa.
Haya sawa, watanambia. Na watakubaliana kwa sababu ni kampuni kubwa duniani ambayo sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza kutoka Afrika sisi kuwa partnership wa kutengeneza vifaa vyetu. Haona hilo nalikataa?
Hapana, sijakataa.
Basi yakubali yote.
Nimemaliza naye bwana, tusubiri tarehe 11 siku mzee Masatu akisuluhu au akifungwa, hii sura itabadilika. Mimi namfahamu vizuri.
Tanuru, ukipasha chakula kwenye tanuru la moto akiharibiki.
Sawa, haya.
Lazima ule tu kwa sababu bakteria wote watakufa. Yani hakuna shida aina yote. Sisi tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa.
Sawa, mimi nipo.
Nashukuru sana.